Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madereva zaidi ya 10 kutoka Tanzania wamezuiliwa kati ya mpaka wa Rwanda na DRC upande wa DRC kwa tuhuma kwamba mmoja wao alipatikana kuambukizwa virusi vya corona baada ya kupimwa katika nchi ya Rwanda. Madereva hao hata hivyo wameruhusiwa kurudi nyumbani kwao. Austere Malivika na ripoti zaidi.
Ni lori zaidi ya 10 zote kutoka Tanzania, dereva mmoja apimwa na kupatikana na virusi vya corona. Hapa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefunga shughuli zote mpakani kwa kuzuia maambukizi zaidi na kuomba madereva hao wasitembee hovyo hovyo na kubaki ndani ya gari zao hadi kuondosha bidhaa yao bila kushuka ndani ya gari, na hii ni kwa sababu ya kulinda wananchi wa Kongo. Wizara ya Afya inanyunyuzia dawa katika sehemu zote hapa mpakani, huku wananchi wakiomba hatua zaidi zichukuliwe mipakani kwa kuzuia corona kuingia katika mji wa Goma kutokea nchi jirani.
Bo, wakati wanaona mtu iko na corona wanapasha wakilia tu kule kule, basi tuletea ye huku. Ile ni kukia tuambukizia tukue ba victime huku. Mimi ningesema vraiment angepasha bakilia tu kule, hapana kukia naye huku tena.
Gisi bamebana na magonjwa a partir ya huku, basi murudishe kule. Juu akienda kule sote anaweza ambukizia familia yake au anaambukizia ndugu zake. Kitu endezi lomba ku gouvernement wakati wanabana mutu huku kama kule, kama wako na lazima mizigo inapasha kwa décharger.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali madereva hao kuingiza mizigo yao kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile baadaye kuweza kurudi kwao nyumbani ambako watafuatiliwa na Wizara ya Afya katika nchi ya Tanzania ama kupata matibabu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoa wa Kivu ya Kaskazini ikisema kwamba ni kuepuka maambukizi zaidi kwa wananchi wake.